Amesisitiza umuhimu wa Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na mwenzake Riek Machar kudumisha mkataba wa amani si tu kwa mustakabali wa Sudan Kusini bali pia kwa amani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Katika mkutano alipomkaribisha Rais Salva Kiir katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto ameelezea kujitolea kwa serikali ya Kenya kuhakikisha Sudan Kusini ina amani ya kudumu, marais hao wawili wakikubaliana kuimarisha uhusiano wa kibiashara hasa katika miundo misingi ya mawasiliano na barabara. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Akimkaribisha Rais wa Sudan Kusini nchini katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto anasema uhusiano mwema kati ya Kenya na taifa la Sudan Kusini ni nguzo muhimu katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa mataifa haya mawili. Rais Ruto na mwenzake Salva Kiir wakielezea nia ya kuchochea uhusiano huo zaidi.
It is my commitment that we want to improve, scale up, deepen and widen the relations between our two countries.
On issues we have discussed, President Ruto and I agreed to continue working on them for the benefit of our region.
Kupitia uhusiano huo mwema, Kenya na Sudan Kusini wamo mbioni kuimarisha ujenzi wa mradi wa LAPSSET. Rais Ruto akiambia mwenzake Salva Kiir matayarisho yameingia mkondo wa mwisho kabla ya kuanza rasmi kwa mradi huo.
We are in the final stages of setting aside land for South Sudan, both in Mombasa and in Lamu.
Marais hawa wanakusudia vilevile kuimarisha uhusiano wa kibiashara na wamekubaliana kuwekeza katika sekta ya mawasiliano kwa kujenga miundombinu ya intaneti, kubuni nafasi za ajira kwa raia wa nchi hizi mbili.
The digital space, internet and fiber optic and what comes with it is really the future, both for Kenya and for South Sudan. And the availability of that digital infrastructure is good for our countries, for our young people, for entrepreneurship, for learning.